Na mtazamaji, nimekita kambi katika stesheni hii ya Mvita FM iliyoko ndani ya Kenya Coast National Polytechnic, ambapo nimezamia ndani ya stesheni hii kukupa habari mwafaka ambazo inalingana na stesheni hii ya redio ambayo iko ndani ya Kenya Coast National Polytechnic.
Naam, kwa miaka ya hivi karibuni stesheni hiyo imevutia wasikilizaji wengi zaidi eneo la Pwani. Na baadhi ya mashabiki ambao nimezungumza nao wanasema kwamba wanapongeza uongozi wa stesheni hiyo inayokuwa kwa kasi zaidi kwa vipindi bomba, matangazo yanayoaminika zaidi Pwani.
Jamaa anasema sharubati ile haiondoi kiu.
Haiondoi, anataka mkute.
Anataka mkute. Kuna maneno.
Naam, hicho ni kipindi ambacho huwa kinaendeshwa ndani ya Mvita FM na kinaendeshwa naye Bwana Mae. Na hapa nimepata kuzungumza naye Bwana Mae kuhusiana na kipindi hiki, anatueleza kwamba kipindi hiki kinaanza saa ngapi na huwa kinahusu nini. Hata tumsikize Bwana Mae kama anatuambia nini.
Kama kipindi hiki huwa kwanza kinaanza saa ngapi? Kwa maana huwa sijakifuatilia sana, lakini wasikilizaji huwa wanakipenda.
Naam, kwa faida ya mtazamaji pale anayetazama kwa runinga ya Kenya Coast Poly TV, mimi naitwa Emmanuel Mae, mimi ni mwanafunzi hapa Kenya Coast National Polytechnic na ninafanya kipindi cha utamaduni nikiwa na mwenzangu Rapalo Gifted.
Naam. Yeah. Na kipindi chenyewe huwa mada yake huwa ni nini na huwa ni mko na mambo gani katika kipindi hiki? Huwa mnazungumzia kuhusu nini pengine?
Okay, kulingana na hata jinsi jina lilivyo, utamaduni, hapa ni mambo ya kitamaduni tu, vitu vya kiasilia, jinsi watu walivyokuwa wakiishi kitambo, na tukilinganisha na maisha ya sasa, muziki wa kitambo, mitindo ya mavazi ya kitambo, vyakula vya kitambo na sasa, na kumwelimisha yule msikilizaji wa karne hii, wa kizazi hichi cha sasa ambaye hajui kitambo kulikuwa kunaendelea nini, afahamu.
Naam. Yeah. Naam. Yeah. Naam, naam.
Kuna watu hata hawajui jamii zao zinaongea nini.
Nalifahamu sana jambo hilo.
Naam, so tunamjuza msikilizaji, tunamfahamisha zaidi kuhusu jamii anayotoka.
Naam, asante sana. Na swali la mwisho pengine, huu utamaduni mnaozungumzia hapa ni utamaduni wa hapa pwani peke yake ama ni nchi nzima ya Kenya?
Naam, kwa sababu tupo pwani, lazima tuweke hiyo utamaduni ya pwani
Naam. Hiyo program watu wa pwani
kuwa kipaumbele sana, lakini tunazungumzia tamaduni zote.
kipaumbele zaidi.
Kuna nyimbo za Kijaluo, za Kikamba, za Kimeru, za Kikikuyu, za Kimasai, za Kisomali nacheza hapa kwa sababu ni utamaduni.
Naam. Yeah.
Lakini nazingatia sana kipaumbele nimeweka utamaduni wa eneo la pwani.
Pwani.
Naam.
Na pengine unaweza nichezea kibao kimoja cha Sidi nijue kwamba basi wasikilizaji huwa wanakipenda sana kipindi hiki. Sasa itakuwa ni vizuri sana ukiniwekea kipindi kile kibao cha Sidi.
Aha, na kuchezea kibao cha Sidi sasa hivi.
Shujaa hiki ni
Naam, mtazamaji, kipindi chingine ambacho kimepata mashabiki wengi zaidi ndani ya Mvita FM ni kile kipindi cha Gospel Sunday ambacho huwa kinapeperushwa kila Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 4. Kipindi hiki basi kinaongozwa naye Benson Beg ambaye huwa anatupa nyimbo za sifa na nyimbo za kuabudu pale. Hebu tupate kionjo cha nyimbo hizo.
Yale usiyoyaweza Bwana anaweza.
Na hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo huwa zinapigwa kwenye kipindi hichi cha Gospel Sunday.
Kwingineko ni kwamba viongozi au washikadau wote wa ndani ya Mvita FM wanasema kwamba wataongeza mita bendi ili kwamba stesheni hii ya redio ikaweze kuwafikia Wakenya wote kwa ujumla, kwa maana sasa hivi ni kwamba stesheni hii inapatikana katika mkoa wa Pwani peke yake, na kufikia mwishoni mwa mwaka huu wataongeza mita bendi hiyo ili kwamba Wakenya wote kwa ujumla wakaweze kusikiza vipindi na matangazo kutoka ndani ya stesheni hii Mvita FM. Nikiripotia runinga ya Kenya Coast Poly, jina langu ni Edison.